Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Juzi tuliuliza swali hapa, naibu waziri akajibu akasema mradi huu utakuwepo kwenye bajeti mwaka huu wa fedha, tunaanza kutekeleza. Sasa mwaka wa fedha wa wizara, ndugu yangu, si lazima kwenye maandishi huku nione. Ulisema utekelezaji wa miradi 7111 ambao thamani yake ni bilioni 142, 7112 bilioni 103. Miradi yote miwili ina thamani ya shilingi bilioni 245 ambazo Shirika la Nyumba la Taifa iliingia mikataba na wakandarasi wawili toka mwaka 2014. Leo mradi mmoja umetekelezwa asilimia 20, mwingine asilimia 30. Mkataba wa kwanza ulikuwa 2014 mpaka 2017, mka extend mpaka 2019. Leo kazi imelala. Waziri, naibu waziri atakwambia tulihamishia makao makuu Dodoma tukagota. Waziri atasema kulikuwa kuna mikataba haijakaa vizuri, tunaifanyia kazi tokea mwaka jana. Hamjajibu. Lakini mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na watu wa PIC wako hapo ni mashahidi, anasema ule mkataba na sababu ya nini kukwama, shirika hivi linavyojiendesha kibiashara kwa limegota, limeshindwa kupewa hela kwa sababu wamekopa ceiling, yani mwisho ukomo bilioni 300. Wakaenda kuomba kibali Wizara ya Fedha toka 2017 kwa sababu mradi huu ni viable, unakaa eneo ambalo ni prime, tunaomba mtupe kibali, mradi huu utalipa. 17 mpaka leo hakuna ambacho kimetokea. Kuna wananchi wamewekeza zaidi ya bilioni 3 pale, wameshanunua nyumba kabla hazijajengwa. Waziri unatuambia kuna crisis. Ni kweli, tafiti zinaonyesha tuna upungufu wa nyumba kwenye majiji zaidi ya milioni 3, na kila mwaka nyumba 200,000 zinahitajika. Halafu mnakaa hapa mnasema hatuna mapato. Yaani hatuna mapato wakati pale Kawe New City iliyokuwa inatarajiwa kuwa na wakazi 50,000 ingekuingizia property tax mpaka ungekimbia. Yaani kwa nini tunafikiria kimaskini? Mheshimiwa Spika, nimalizie. Tusipotekeleza mkataba mnaenda kulipa bilioni 100 wakati mmekataa kuipa ruhusa shirika la nyumba, yani bilioni 100 unaenda kumpa mkandarasi bure kwa kuvunja mkataba. Jamani, ni akili ama ni nini?
Asante sana Mheshimiwa Halima, kengele ya pili imeshagonga.
Kwa nikuombe sana, nikuombe unipe majibu yenye mantiki kwa maslahi mapana ya nchi na jimbo la Kawe.
Asante sana. Aya, asante sana.
Asante.
Asante sana.